Hayuko Muislamu hapa ambaye hahusiki na ibada ya hija. Sasa fungu la kwanza ni hilo. Wana uwezo wa kwenda wao na wana uwezo wa kusafirisha wenzao, na wallahi ladhimu hawafanyi. Alfirkatu thania ni wale watu maskini kama sisi hapa sote, aktharuna au julluna au mu'dhamuna au kulluna masakin. Sisi ni maskini wengi wetu, lakini maskini wewe ndio umekaa kama vile ibada ya hija haikuhusu. Yaani kuna maskini anakaa hata kufikiria hata siku moja kuna hija jamani, na mimi Muislamu nahusika na ibada ya hija. Si unaona huhusiki kwenda kwa sababu ya uwezo, lakini unahusika na hija kwa sababu ni nguzo ya dini yako. Basi angalau kuikumbuka tu, natakiwa nami kama Muislamu siku moja angalau tamani basi, hata utamani. Yakulu al-Imamu Sufyanu Thauri, aqidu niyat al-hajj, wekeni nia ya kuhiji, hata wa in lam tastati'u ila dhalika sabila, hata kama hamna uwezo wa kwenda, wekeni nia ya hija. Mkiweka nia, fa'ala niyatikum turzakuna, kwa nia zenu tu mtalipwa. Muislamu akinuia jambo la kheri, wa in lam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Ukikusudia jambo jema kufanya, nataka nifanye jema hili lolote, sikwambii jema kubwa kabisa kama ibada ya hija. Ukikusudia jema na usilifanye, kule kukusudia kutenda wema ni wema. Kwa hivyo unaanza kulipwa kuanzia kwenye nia yako. Faala niyatikum turzakuna. Mbona mmekaa Waislamu kama hija haikuhusuni kabisa? Na mwingine anaanza kusikiliza hija kwenye masikio yake, ikifika miezi kama hii, makhatibu na mashekhe kwenye mimbari wakasikiliza, ndo kumbe na hija ipo jamani, kumbe ibada ya hija, ndo anazinduka leo. Ya Muslim, intabi wastaikiz, na kuomba amka Muislamu mwenzangu, nataka leo nikutajie madhara na faida za kuacha kwenda kufanya hija. Nataka nikuoneshe utakuwa nani kama utakufa hujafanya hija, we kwa Mungu ni nani? Nitakuonesha leo. Dhamiri yangu itaziwiwa na muda, lakini nitajitahidi sana. Lengo langu ni kutaja angalau faida 10. Faida 10 za anayehiji, halafu na hasara 10 kwa mtu asiyefanya hija. Hii ndio nia yangu leo. Halafu nikuoneshe zile mara ulizokuwa maskini huna kitu, lakini unatamani nyumba, maskini unatamani kibanda ujenge, ili kwenye kibanda kile ukae miaka 20 ufe, alafu ukazikwe. Maana wengi mna vibanda hapa, mlivitamani kwanza, mlitamani vibanda vyenu, halafu mkaweka nia, halafu mkapambana. Mara una kiwanja milioni 5 ila mafau kadhalika, ukatamani, mara ukaanza kupeleka tofali 100 100, tofali 200, hakadha banaitum buyutakum, ukatengeza. Mwisho leo unacho kijumba hakipungui milioni 50. We ni maskini huna kitu, lakini una nyumba ya milioni 50, 60. Na kuna maskini kwa level ya chini kabisa hana kitu, lakini ana nyumba hapa Kariakoo. Saa hizi ukimwambia nipe 100 hana. 100 hii moja mfukoni hana, lakini ana nyumba Kariakoo. Anayo bwana. Na nyumba ya Kariakoo hataki kiwa kibanda, ujue hapo ana malaini limumaliana, maana Kariakoo ndo Kariakoo tena. Hivyo hivyo ulivyopata hamu ya kujenga kibanda chako, ukaweka na nia ya kupata nyumba yako, na ukaanza kuijenga taratibu taratibu mpaka ukakamilisha. Na we mwenzangu, maskini mwenzangu kabisa, leo una nyumba Kariakoo. Mbona hujawahi kuwa na hamu kama hiyo kwa ajili ya hija? Kama ulivyoweka hamu hii mpaka ukafaulu, kwa nini huna hamu kama hiyo kwa ajili ya? Kumbe yanawezekana, kwa sababu hija ni milioni 10 takriban. Nyumba una milioni 60 umedunduliza. Umepataje nyumba? Umeshindwaje kwenda kuhiji?